Yes, ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, tuweze kukujuza mambo kadha kadha ya kimichezo ambayo yanakuwa yanatokea kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Asante, endelea kutupa support. Hii ni MTV Tanzania, yani Mashushu TV. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, basi nikwambie kitu kimoja, bado uko sehemu salama kabisa. Ingia kwenye simu yako, kwenye laptop, kwenye tablet, alafu search Mashushu TV itakuja hapo. Bonyeza button ya subscribe ili kusudi ili tuweze kwenda sawa kwenye kila hatua, mtu wangu, au sio? Yes, na hiko ndicho ambacho tunahakikisha tunakifanya kila siku. Bwana, leo hii Simba Sport Club wametangaza jambo lao zito la kuzindua jezi mpya ambazo zitakwenda kutumika kwenye mashindano ya CAF, namaanisha CAF Champions League, ambapo rasmi hatua ya makundi zitakwenda kuanza siku ya tarehe 24 lakini pia 25, ambapo ndo Simba Sport Club watakuwa wanacheza dhidi ya ASEC Mimosas kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Leo wameandika posti yao, anasema leo saa 7 mchana mtoko wa Champions League, twendeni kinyama Simba nguvu moja, jezi yenye viwango vya kimataifa yenye hadhi ya kuvaliwa na mnyama, leo saa 7 mchana itaonekana kwa mara ya kwanza wenye nchi. Yes, hilo ni bango ambalo linasomeka hivyo kwenye ukurasa wa Simba. Comment, huyu ni Simba Tanzania fans anasema kwani wale wa saa 7 usiku wametangaza nini? Anasema kivumbi leo. Anasema mnaosubiria jezi za Simba weka like hapa zifike 100% muda huu. Anasema kwenye jezi tuko fasa sana, kuleta kocha sasa na viongozi kujiuzuru tuko slow sana. Anasema kuna wengine wanasubiri wapite na upepo wetu, yani hawezi fanya kitu. Anasema unyama ni mwingi sana. Anasema sisi hao tuchukue mtoko tukutane kwa Mkapa. Anasema boresha kikosi, jezi za nini sisi hata kifua wazi tutacheza, ila kikosi kifanye namna, tumechoka masimango. Anasema na tushukuru tu mechi ya Taifa Stars jana hawakuwekwa Manula, leo goli la kwanza angepigwa Manula tungeamka vibaya, lawama zingekuwa kwetu Simba. Anasema tunasubiri lile jedwali la sold out na hatulioni muda mpaka muda huu. Weka like hapa. Anasema sisi tulikaa mpaka saa 7 usiku, Nkane akafungua zipu tu. Anasema nimeweka bando la kutosha, yani mkiposti tu nimefika, nikiona sio kocha na sonya napita hivi. Huyu anasema nini huyu? Anasema nini kwenye comment yake? Huyu anasema okay, anasema hii timu kwa matangazo kama mandonga tu. Tunataka mpira sio mijezi bana. Anasema boresheni kikosi, mijezi ya nini kama kikosi ndio hicho. Okay, anasema acheni kukalili kila siku jezi, hebu tuangaikie swala kocha na timu kwa ujumla, jezi zitajiuza tu. Anasema mnatupotezea muda bana. Anasema da, Mungu atuongoze sana kwenye hii mechi yetu ya Jumamosi. Viongozi mnawaza mambo yasiyo na msingi kila siku, hamasa kila siku, mikutano na waandishi wa habari kila siku, mnawaza matangazo. Tunaenda kucheza mechi ngumu dhidi ya ASEC, timu bora ambayo muda wote wanataka kumiliki mpira, wana uwezo wa kupiga pasi za uhakika, wanafika, wana spidi, alafu sisi hata fitness coach ni wa kuungaunga, kocha mkuu hatuna, alafu hii timu ipo namba 8 Afrika. Hivi nyie viongozi nyie huaga mnawazaga nini? Tutaendesha timu kwa kubahatisha hadi lini? Yes, hizo ni baadhi ya comment ambazo mashabiki wanauliza mara baada ya tangazo hilo la uzinduzi wa jezi siku hii ya leo majira ya saa 7. Tutakuletea update nini ambacho kitakuwa kinatokea huko. Asante, wana wakati mwema.